He, James, kuja restaurant bila kunambia vipi? Au ndo usaliti? He, na we vipi? ZUWENA, sisi ni pacha. Pacha? Ndiyo, sisi ni pacha. Huyu unayemuona hapa ni Josefu na mimi ni James. Kwa hiyo nyie wote mmenilamba na tena ni ndugu wa damu moja, lakini sio kosa langu kwa sababu nilikuwa sijui. Na kweli nyie ni pacha, maana leo ndo naona mmefanana, mmefanana kabisa, copyright kama miti ya mikorosho. Jana alikuja kakako Mpemba hapa kuja kumtambulisha mke wake. Anaonekana ni mwanamke mpole, mwelevu, hana mambo mengi. He, kumbe walikuja hapa jana? Yaani natamani ningemuona. Ndiyo, jana walikuja, wamekaa sana hapa. Ila kwa jinsi nilivyomwangalia, anaonekana ni binti mwenye heshima na msikivu. He mama, mtu kaja jana tu tayari unasema ana tabia nzuri. Tabia haipimwi kwa macho mama, hadi ukae naye mtu siku nyingi ndo utajua tabia zake. Sabra, sijasema ana tabia nzuri, nimesema kwa jinsi anavyoonekana, anaonekana ni mwanamke mwenye tabia nzuri. Hapo sawa, tuombe tu awe ni mke mwema, asije akaja kutuwashia moto kama ZUWENA. Yaani tena yule akitaka kutuwashia moto atakuwa ni zaidi ya ZUWENA, maana ni bosi, ana pesa, ana makampuni na ndo amemwajiri huyo Mpemba. Ila jamani, kakaangu ana bahati kupendwa na mwanamke bosi. Ni bahati iliyoje, tuzidi kumwombea tu. Tuzidishe dua kwa kweli, maana jana ZUWENA amenifukuza kama mbwa nyumbani kwake, tena bila kosa, maana mimi nilienda kumsalimia tu. Sasa na wewe kule nyumbani kwake unafata nini? Yule mwenzako kashakuwa simba. Wewe tulia hapa nyumbani, usiende kwake, muache tu, dunia itamnyoosha. Nimtafute tu Mpemba nimwambie ukweli kwamba mimi pombe nimeacha na nataka nioe. Nimechoka saizi kutangatanga na njia, kila siku pombe na mimi. Umri nao unaenda, miaka 30 hii sijaolewa. Nitazeeka bila kuolewa mimi? Bora niolewe tu. Zumbe tupa kule, namtaka Mpemba, ndo mume wangu wa maisha. Josefu, unatakiwa usimamie ile kesi mwanangu. Milioni 200 sio pesa za mchezo. Hatuwezi kuacha zile pesa zipotee bila habari. Haiwezekani. Lazima tupate haki yetu. Sawa baba, lazima nisimame kuitetea hiyo pesa. Na isitoshe mimi ni msomi kabisa, nipo vizuri kwenye sheria. Na kwa kuwa tunazo nyaraka na maandishi ambayo yanaonyesha kweli tunaidai pesa ile kampuni, haina shaka hiyo ni kesi rahisi tu. Tena itaisha mara moja, tutapata hizo pesa zetu. Mimi nakujua vizuri Josefu, wewe kwenye sheria ni kiboko, umechukua kwa mama yako, ndio maana mimi nikakupeleka nchi za nje ukasome sheria. Na tena baba, nataka nikakuoneshe mimi kwamba nipo vizuri kwenye masuala ya sheria. Ni wakili mzuri sana mimi. Nataka nikatumie dakika 5 tu kuzungumza, halafu hiyo kesi itaishia hapo hapo na tutalipwa pesa zetu, tutaondoka. Dume langu la mbegu Josefu, wewe ni kiboko kabisa. Nataka nitumie hii kesi nitangaze jina langu ili wanijue kabisa kwamba mimi ni wakili kiboko kwenye hizi kesi. Bebi, unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba sisi tumezaliwa mapacha? Sasa nimekutana na Josefu ana kwa ana, na bahati mbaya Josefu ndo yule mtu ambaye nilikwambia ameanzisha mahusiano na ZUWENA. He, imekuwaje sasa? Na wewe umejuaje kwamba ni pacha wako? Si tumekutana pale jana kwa mzee? He, jamani, kama movie, yani natamani nije nimuone huyu Josefu yukoje. Kwa hiyo na yeye tuseme alikuwa na target za kumwibia ZUWENA? Sikumuuliza hayo mambo, ila nahisi ndio ulikuwa mpango wake huo. Makubwa. Kumbe wale watu ni mapacha, ndio maana nimeshangaa siku ile, hawa watu mbona wamefanana? Yaani tofauti yao ilikuwa ni upara tu. Yule mwingine ana upara kama ukuta wa simenti. Anyway, hainiumizi kichwa hiyo, nishapita nao. Mimi si bosi bwana, na sasa hivi natafuta kibenteni mwingine, sichagui hata awe ni mzee. Baby, ushanitambulisha, mama mkwe ameniona na amenikubali. Sasa imebaki mipango ya harusi tu, au vipi?
Hapo kilichobaki ni kufunga ndoa tu. Utambulisho umekwisha. He, Mpemba tayari kashapata mchumba.